Vitabu vikubwa, wimbo namba 73. Tusimame washiriki wote. Walio na vitabu vya Kiingereza SDA, wimbo namba 213.
Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Tunakushukuru kwa ajili ya neno ambalo mtumishi wako amelileta kama neno kiongozi kwa ibada ya siku ya leo. Mtumishi wako amekuja mchana wa leo kuisikia sauti yako, na wewe umekusudia wiki hii katika viwanja hivi upite ili uwabariki watoto wako. Mimi Baba, kama mtumishi wako, ninaomba tu wiki hii ikawe wiki ya amani kwa mkutano huu. Wiki hii ikawe wiki ya kufunguliwa na kuponywa kwa watoto wako. Wiki hii ikawe wiki ya kujibiwa maombi na watoto wako ambao huenda wamekuomba kwa miaka mingi kwa jambo fulani. Wiki hii nenda ukajibu sasa, maana imetosha. Na baada ya kufanya hivyo, jina lako litatukuzwa. Tunamweka mikononi mwako mtumishi wako, mchungaji na katibu wetu mkuu. Ninaomba umtumie Yesu, afya yake uilinde. Takaposimama madhabahuni pako hapa, tumie kadiri upendavyo wewe. Roho wako na akafanye maskani katika kambi letu, lakini tukapate pia kusikia ujumbe aliotuandalia.
Mapenzi yako yatimizwe, njoo ufanye nasi ibada ya siku ya leo. Lakini pia sitasahau kuziombea familia ambazo zimepatwa na changamoto ya misiba. Naomba Baba uwatembelee katika vipindi hivyo, amini katika vituo hivyo. Na kwa kipindi hiki kaa nao, wafariji, watie moyo, kuwa nao pia mchana na usiku. Maana kuna nyakati zingine watu wako wanapata matumaini, lakini kwa sababu tumekuomba hizo familia watakuwa na joto la kwako Yesu Kristo. Na kisha tuungane nao katika makambi haya, tuendelee kukusifu wewe. Tumeomba tukishukuru kwamba haya utayatenda kwa jina la Yesu, amena.
Hivyo ndivyo kwaya ya nyumba kwa nyumba inavyo.
Walimkataa Masihi alipozaliwa, akaja kwa namna ambayo hawakudhani. Walimtazamia ashuke kama mfalme ili awakomboe toka kwao Warumi, lakini ajabu, wachungaji kule kondeni wakamjua, wakawa wa kwanza kutafuta aliyezaliwa porini mwa ng'ombe. Walimkataa Masihi alipozaliwa, akaja kwa namna ambayo hawakudhani. Na sisi mara ngapi tumekuwa tukimkataa anapokuwa akija kufanya yale tutakayo sisi, maana wengi wetu tungependa sana aokoe miili yetu, huku roho zetu zikiangamia huzuni. Anyamazapo kuponya miili yetu, twafikiri yeye siyo Masihi, huku roho zetu zikiangamia huzuni. Na sisi mara ngapi tumekuwa tukimkataa anapokuwa akija kufanya yale tutakayo sisi, maana wengi wetu tungependa sana aokoe miili yetu, huku roho zetu zikiangamia huzuni. Anyamazapo kuponya miili yetu, twafikiri yeye siyo Masihi, huku roho zetu zikiangamia huzuni. Mwokozi alisikitika alipotazama matarajio walionayo Wayahudi, wanatazama ukombozi wa mwili huu uharibikao na kutoweka kabisa. Ajenda ya Yesu tutambue kipaumbele ni roho yako akiponya roho, utambue uzima milele ni hakika. Mwokozi alisikitika alipotazama matarajio walionayo Wayahudi, na sisi mara ngapi tumekuwa tukimkataa anapokuwa akija kufanya yale tutakayo sisi, maana wengi wetu tungependa sana Yetu twafikiri yeye siyo Masihi, huku roho zetu zikiangamia huzuni. Na sisi mara ngapi tumekuwa tukimkataa anapokuwa akija kufanya yale tutakayo sisi, maana wengi wetu tungependa sana aokoe miili yetu, huku roho zetu zikiangamia huzuni. Anyamazapo kuponya miili yetu, twafikiri yeye siyo Masihi, huku roho zetu zikiangamia huzuni. Anyamazapo kuponya miili yetu, twafikiri yeye siyo Masihi, huku roho zetu zikiangamia huzuni.
Mwidiwe mwesi. Mwidiwe mwesi. Mulimo. Murakomeye neza. Bokurugo barimo. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo ameruhusu ya kwamba tutumie muda huu pamoja katika kujifunza neno la Bwana. Nimshukuru sana Mchungaji Harira ambaye ni kiongozi wetu katika jimbo letu la Magharibi katika ofisi ya utendaji mkuu. Lakini ni washukuru wachungaji waliotangulia katika vipindi vya asubuhi. Lakini ni washukuru wazee wa kanisa wa mtaa huu. Si hivyo tu, ni washukuru washiriki wote wa mtaa huu. Kwa sababu kanisa hili hapa ndilo kanisa nililolelewa mimi. Kwa hiyo hapa nina walimu wa tangu Adventurer, Pathfinder. Sasa naenda zaidi ya hapo, walionibeba tangu nikiwa mtoto. Nikiangalia upande huu naona kikosi kazi cha kutosha. Kwa hiyo binafsi kuja hapa ninamshukuru Mungu. Nataka niseme pia nina ujasiri kusimama kwa sababu sina hofu yoyote. Au nani mwenye tuhuma na mimi? Unajua lazima declare interest. Anayesema nguo yaranyibye gitoki, au huyo alimsumbua binti yangu. Si unajua? Yupo. Kwa hiyo kuja kwangu hapa, Bwana amenituma ujumbe kwa ajili yenu. Na nashukuru kwa sababu mmekuwa mkiniombea. Wengi wanafahamu ya kwamba nimepitia changamoto nyingi. Nafikiri wale wa Rabiro kule nyumbani wanaweza wakaelewa. Nimepitia changamoto ngumu za kiafya, ngumu sana. Lakini Bwana hakuniacha. Nimepitia changamoto nyingi ambazo zilifanya matibabu mpaka nje ya nchi, lakini katika yote hayo Bwana bado alisimama
Upande wetu. Jambo la pili, jimbo la kaskazini mashariki mwa Tanzania linalochukua mkoa wa Tanga, Kilimanjaro na wilaya Simanjiro ndilo jimbo mama kwa Tanzania. Yaani ukisikia conference zingine zote, mafridi yote yamekuja nyuma. Lina umri wa miaka 53 na tuna waumini 87,490, tuna makanisa 433, makundi 186 na matawi 193. Zipo taasisi shule 7, na hata sasa ninawakaribisha mtupatie watoto. Wale waliotuma watoto huko kwetu miaka ya nyuma, kina mzee Moses, kina mwinjilisti Lasford, kina mzee Silas Taxivia na wengine, akina mwalimu Lazaro Mkanya, hakuna atakayekiri ya kwamba alipata hasara. Na mimi niliwapokea vijana na nyakati za likizo wengi nilikaa nao, na nilichoshukuru hakuna aliyerudi na division 0, na wote wana maisha. Kwa hiyo hata sasa ninaomba mnikabidhi vijana, watakuwa katika mikono salama. Ninawaletea pia salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa jimbo la Kaskazini, Mchungaji Leopold Mao, pamoja na mwazini wetu ndugu Reuben Mbonea. Lakini asubuhi ya leo nilipokea ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Union, kwa sababu Union najua niko hapa, Mchungaji David Mpwani anawasalimia, lakini hata wajukuu wenu pia wanawasalimia. Wale wajukuu wenu, yule binti na kijana, ni kwa sababu wako kwenye maandalizi ya mitihani ya kitaifa wote wawili, tungekuwa nao hapa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu umeruhusu tuwe hapa leo. Asante kwa sababu unataka tulisome neno lako. Ninaomba wewe peke yako ukachukue utukufu siku ya leo na siku zote zilizobaki. Wakati utu wetu wa kale unapokufa, wewe uzaliwe ndani yetu. Tufanye sote kuwa kama upendavyo. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Kwa faida wanaweza wakasema Pastor Halila kwamba alitambulisha watu wachache. Ninaomba na wewe mgeukie jirani yako ujitambulishe. Kila mtu kwa jirani yake ajitambulishe, ili haki itendeke ya kwamba hata mimi nimetambulishwa. Si ni haki jamani? Mtu aseme mimi sijatambulishwa. Si wote tayari? Somo letu la siku ya leo linasema shukrani ya kweli huleta utukufu kwa Bwana. Shukrani ya kweli huleta utukufu kwa Bwana. Tunaposema shukrani, ni hali ya mtu kukiri uwezo wa Mungu katika maisha yake. Na nataka kuwa na ujasiri ya kwamba wote ambao tuko hapa kuna jambo Bwana ametutendea. Na ikiwa Bwana amekutendea, huwezi kunyamaza. Na zipo nyakati ambazo hata kama utanyamaza, mbingu zitasema. Lakini katika hali ya kawaida kuna watu ambao ni bantu bashima, si sawa? Hata angetendewa vipi, roho yake ni kulalamika, ni kunung'unika, kila anayekutana naye ni malalamiko. Lakini nataka niseme ya kwamba kama wote tulivyoko hapa Kila mmoja Bwana amemtendea. Kwa nini Bwana amekutendea? Nenda pale hospitali. Ukitaka kuelewa kwamba Bwana amekutendea, nenda hospitali. Utawakuta wagonjwa wa aina zote. Wengine wamekata tamaa, wengine wamepoteza matumaini, wengine wakipumua kwa hewa ya ziada. Ikiwa Bwana amekutendea, mpatie Bwana utukufu. Kitabu cha Luka sura ya 17 aya ya 11 mpaka aya ya 17. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alipokuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na walipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu wangapi? Watu wangapi? Nataka kusikia maana mna Biblia. Watu wangapi? Wenye nini? Wakafanya nini? Nataka kusikia kama mmekuja hapa kweli kwenye makambi. Ni wangapi wana Biblia kwanza? Tutasoma wote. Ni wangapi hawana Biblia? Sasa kipindi hiki ese Biblia ni ya muhimu. Nataka tuende pamoja tena. Biblia si ya muhimu tu, ni ya lazima. Si sawa? Tunaanza mstari wa 11. Naomba nisikie kutoka kwenu. 1, 2, 3. Ndio. Sawa. Ndio. Sauti zenu. Alikutana na watu wangapi? Wenye nini? Wakasimama karibu. Wakafanya nini? Wakasemaje? Wakapaza sauti wakisema, alipowaona aliwaambiaje? Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda wakafanya nini? Wakatakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alifanya nini? Alirudi kufanya nini? Akafanya nini? Alirudi huku akimtukuza Mungu kwa namna gani? Akafanya nini? Akaanguka kifudifudi miguuni pake. Akafanya nini? Naye alikuwa Mwisraeli. Yesu akajibu akasema, akanena akasemaje? Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Swali hili nataka tujiulize watu wa mtaa huu. Tangu tuliposafiri mwaka jana, ajali alituokoa, magonjwa ya kufisha alituponya, hata maadui ambao sikuwaona hukuwaona alikuokoa nao. Ajali za pikipiki, magari, moto, vita alikuokoa. Lakini leo ukitaka kuelewa kwamba kumbe Mungu anapokutendea jambo anakufuatilia. Simeona? Anakufuatilia. Ikiwa Bwana amekutendea jambo, usinyamaze. Sikilizeni marafiki, Biblia inapoeleza kisa hiki nitatoa maelezo machache. Kitabu cha Luka sura ya 17 kinabeba historia ya ujumbe muhimu sana, hasa katika historia ya kufungwa kwa ulimwengu. Na kisa hiki kinazungumza neema ya Kristo ni kwa watu wangapi?
Wote. Mungu peke yake hana upendeleo. Na kwa sababu Mungu hana upendeleo, kisa hiki kinazungumzia neema ya Kristo kwa wale wanaodhani ya kwamba wametengwa. Biblia inapozungumza ugonjwa wa ukoma, miaka ya zamani mliona kulikuwa na kambi hapa. Na sifa ya kwanza ya ugonjwa wa ukoma, unaua fahamu. Ugonjwa wa ukoma unamfanya mtu aishi japo mifumo ya fahamu, unapozungumza mishipa imekufa. Zamani zile mnakumbuka zile nyumba za kule chini, vidole hawana, mikono hawana, hata kama angechomwa na msumari hawezi kusikia, hata kama angeungua na moto hawezi kusikia. Na zamani katika Israeli, wakoma ni jamii ambayo ilitengwa katika mambo yote. Wakoma hawakuruhusiwa hata kwenda kanisani. Wakoma hawakuruhusiwa hata kwenda shule. Wakoma hata sokoni, jamii iliwatenga. Wakoma wanaporuhusiwa kutoka, walifungwa kengele shingoni, ili anapotembea wale watu wanaotembea wanaokuja wakisikia kengele waseme wale ambao hawafai wanataka kupita. Unaweza kuona jinsi ambavyo walitengwa na jamii zao, hawakushiriki mambo ya kijamii, hata katika nyumba za ibada hawakuwa na nafasi ya kwenda kuabudu. Watu hawa, Biblia inasema wakati Yesu yuko katika shughuli zake za utume akakutana na watu 10. Na Biblia inasema walipomwona Yesu wakamsogelea, wakasimama mbali, kwa sababu katika hali ya kawaida walikiria kwamba wao wenyewe hawafai kusimama mbele ya mwana wa mfalme. Biblia inaweka bayana, kwa sababu walitengwa na jamii zao, hawakuwa na ujasiri, hawakuwa na furaha, hawakuwa na amani. Yesu alipowaona hakuwafukuza. Yesu alipowaona wakitembea, hata wao walipomwona wakasimama mbali, wakasimama mbali, hawakuwa na nguvu ya kumsogelea. Na lazima fahamu ya kwamba Yesu katika maisha yake hapa duniani hakuwa na ubaguzi. Hakushughulika tu na matajiri, wenye elimu, wenye vyeo. Yesu kwa sababu ni mfalme wa wafalme, hata wale waliotengwa aliwapatia haja za mioyo yao. Yesu alipowaona akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hatua ya kwanza walioichukua, waligeuka. Moja ya mambo ambayo yanaleta uharibifu katika kanisa, yanaturudisha nyuma katika utume, ni kukosekana kwa utii. Wakaambiwa, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Biblia inasema walipokuwa wakienda, ile imani waliokuwa nayo kwa Bwana ikaleta baraka. Biblia inasema walipokuwa wakienda, wakitembea, hawajafika hata wendako, Mungu aliona uhalisia wa imani yao. Biblia inasema wakatakasika. Unajua wale waliona wakoma, mliona inzi wanakaa mbali nao kwa sababu wana vidonda. Inzi wanawafuata kwa sababu wana vidonda, hata wao hawana ujasiri. Mnafahamu ya kwamba wakoma walipotembelea katika nyumba zao, nyumba zetu, tulikuwa tunawapa maji kwenye vikombe, mzee Erasto. Unajua tu wetu wa kweli hapa kwetu hawakupewa maji kwenye vikombe.
Watu masikio mama ndio? Ndio. Kuonyesha kwamba alichogusa hatuwezi kukitumia. Kuonyesha kwamba huyu ni mwanadamu na wengine tuliwakimbia. Lakini Yesu alipowaona wakitembea hawana msaada, hawana ujasiri, hakuwasahau. Hata wewe leo elewa ya kwamba unapokuja kwa Yesu na moyo wa toba, ana haja na maisha yako. Hata kama jamii yako, marafiki watakutenga, watakubeza, watakudharau, wewe uliyedharaulika, Baba yako wa mbinguni anakuita. Sikiliza rafiki, Biblia inasema Yesu katika nyakati zote aliona haja ya kuwatafuta wale waliotengwa na jamii zao. Aliona haja ya kuwatafuta katika shida zao, katika machozi yao. Aliona kwamba nao ni wana wa ufalme. Yesu peke yake ndiye mchungaji wa kweli ambaye hatatubagua. Haijalishi ya kwamba watu wanakuonaje. Na Mungu anapotupatia kanisa, kanisa ni kituo cha uponyaji. Na Mungu alikusudia mahali popote palipo na kanisa, wanapokuja wanaume, wanawake waliokata tamaa, wapokee matumaini. Hili kanisa ni hospitali. Na kwa sababu ni hospitali, wanaume wa hali zote, wanyonge, wadhaifu, waliotengwa na familia zao, wanaalikwa kukutana na tabibu wa kweli. Na ndio maana ukienda kule katika kanda ya kaskazini, kanisa lile la kwanza lililojengwa 1903 halifungwi. Mlango uko wazi masaa yote. Wanaotoka shambani watatua mizigo yao, wataingia kwa ibada. Wanaokwenda shambani wataacha majembe yao, wataingia kanisani. Ni vigumu kupita pale mahali usimkute mtu aliyepiga magoti kwenye kona. Nataka niseme Mungu alikusudia tunapokuja kanisani, wanaume na wanawake tuje katika roho ya ibada. Mungu alitaka tunapokuja kanisani, wale waliotengwa, waliobaguliwa, ambaye hawana wa kuwajali, wanapofika mahali hapo, badala ya kuwaona wazee wa kanisa, waione tabia ya Yesu. Na ndio maana Yesu anapokutana nao hao waliotengwa, Mungu anathamani maisha yao, wale ambao jamii haiwathamini. Kanisa lapaswa kuwa chombo cha kutafuta, si walioko katikati, si wenye uwezo, si walio na elimu, wale waliotengwa na familia zao wanaalikwa kuungana na mchungaji wa kweli Yesu Kristo. Sasa sikiliza rafiki, Biblia inaeleza waliopaza sauti walikuwa wakoma wangapi? Wangapi? 10. Na wakati walipopaza sauti zao, Mungu aliwasikia wote. Wangapi? Aha, wote 10. Lakini Biblia imesema kati ya wote 10 waliopaza sauti, mmoja tu ndiye aliyekiri uwepo wa Bwana katika maisha yao. Uzoefu huo ni uzoefu wa kanisa la Mungu leo. Wengi katika maisha tunayoishi tunaonekana kuwa karibu na Bwana katika nyakati za taabu, tukiwa wagonjwa, tukiwa na migogoro, changamoto za uchumi, biashara, kazi. Wengi tunaonekana kumwabudu Mungu kwa sababu kuna kitu tunatafuta. Hawa wakoma 10 walipopaza sauti zao, Yesu hakuwabagua. Yesu hakuwabagua. Biblia inasema alipoitika vilio vyao, Mmoja ambaye hakuwa Myahudi, mgeni anayetoka katika familia za kipagani zisizo na furaha, ndiye aliyerudi. Na Biblia inasema hata aliporudi hakufika na simama. Lakini hawa tisa kama wewe na mimi walipotendewa, ndani ya mioyo yao wakasema hata hivyo tulistahili kutendewa. Wakaendelea na safari yao, wakatembea. Na Biblia inasema unapoangalia Yohana sura ya 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa namna gani? Wa pekee, kila amwaminie, hakuna ubaguzi. Wote wanaoamini, wote wanaofungua mioyo yao, wote walio tayari kumwambia Bwana awatendee, atawatendea. Na kinanipa changamoto hiki unapoangalia Yohana sura ile ya kwanza sura mstari wa 12, Biblia inasema wote waliompokea Bwana hawakubaki vile walivyo. Waliompokea, waliofungua mioyo yao, wakakubali matendo yake, wakakubali ibada yake, wakakubali neno lake, Biblia inasema aliwapatia uwezo. Siwezi nikampokea Bwana nikabaki kama nilivyo. Siwezi nikampokea Bwana bado nikasengenya. Siwezi nikampokea Bwana bado nikatukana. Siwezi nikampokea Bwana bado ninabeza. Ikiwa bado unaona mtu ajenda zake, badala ya kumsema Bwana anasema watu, ni kipimo kwamba ni mpagani bado. Nasikizeni wapi siri watu wenye masofu. Ukristo wako wewe, Ukristo wa nani? Wako wewe ni vile ulivyo ikiwa hakuna watu wanaokuona. Vile vituko unavyofanya ukiwa peke yako, vile unavyo tabia yako ilivyo, ikiwa hakuna watu wanaokuona ndio Ukristo wako. Lakini wengi tukiwa kanisani mbele za watu, kila mmoja anataka aonekaneje, na mwingine anayeweza kujua wewe ni Mkristo ni mke wako, na mwingine anaweza kujua wewe ni Mkristo ni mume wako. Mume wako anaweza kaeleza jinsi ambavyo anaishi na kaka yake na shetani au dada yake. Maana katika matendo yako ya kila leo anakuona ukirukaruka, ukienda mbele, ukirudi nyuma. Saa imefika tuwe Wakristo halisi. Nataka niwaambie marafiki, tunaweza tukahudhuria mikutano miaka hadi miaka, tukahubiri, tukaimba, lakini Bwana anapotutazama bado haoni uongofu wetu. Na wote waliompokea amesema hakuwaacha kuwa watumwa, hakuwaacha washindwe, aliwapatia uwezo wa kushinda dhambi. Waliompokea Yesu, wanaolikubali neno lake, wanaokubali matendo yake, watatembea ikiwa kazini, ikiwa shambani, nyumbani, matendo yao, maneno yao, tabia zao zitamtangaza mfalme aliye hai. Lakini wanajiuliza pia, unakuja kanisani unalala, lakini uginya gitanga, sijui naeleweka vile hivi, naeleweka mzee Rasto uzoro mvisi bagomagana ngunya gitanga haromo vyeya yalimia narushe yahunie. Hapana, hata wakiwa kwenye biashara hakuna anayelala, lakini wakiwa katika ajenda ya Yesu wanajisikia kuchoka. Lakini mimi mtu anayelala kanisani simlaumu, maana huenda atakapoamka atakutana na neno la kumwokoa. Hata ukiwa umechoka, njoo kanisani.
Njoo pumzika nyumbani mwa nani? Kwa sababu waliompokea Yesu wakiwa mahali ambapo Yesu hayupo hawana amani. Waliompokea Yesu wakiwa katika mazingira ambayo jina lake halitatukuzwa, furaha yao, matendo yao yataondoka kwa sababu nia zao zimeunganishwa na Bwana wa uzima. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Baraka za Mungu zipo siku zote. Utii wetu kwa mapenzi ya Mungu ndiyo kizuizi chetu cha kutopokea mibaraka. Baraka za Mungu zipo nyakati zote, hata leo anataka kukubariki, lakini anaangalia ni kwa kiasi gani moyo wako uko tayari. Baraka za Bwana ni kwa ajili yetu. Isaya ameandika Isaya 1:19 akisema, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Swala linakuja ni kwa kiasi gani uko tayari. Neno la Bwana limethibitisha kwamba wanaotii, wanaofungua mioyo yao, nia zao, hata katika kazi zao, Mungu hatawaacha wafanye peke yao. Angalia ni kwa kiasi gani unaipa sauti ya Bwana katika maisha yako. Kilio cha wote 10 kilisikika. Kilio cha wote 10, na Biblia inasema wakapaza sauti zao kama walivyokuwa 10. Wote walihitaji uponyaji. Na habari njema ni hii, wote Bwana aliwatendea. Wote Bwana aliwatendea, aliona ulemavu wao. Ulemavu wao haukuwa wa kimwili peke yake, na ulemavu wa kiroho. Wengi tuna ukoma wa kiroho, na ndiyo maana hata hamu ya mambo matakatifu haipo. Na ndiyo maana familia zetu nyingi hatuna muda wa kusoma, hatuna muda wa kuomba, hatuna muda wa kushuhudia, lakini tuna muda wa kubeza. Hata yule anayejitoa anakatishwa tamaa. Hata yule anayejitoa badala ya kutiwa hamasa kuendelea mbele anakatishwa tamaa. Lakini habari njema ni hii, hata kama wanadamu wakikuvunja moyo, wakikukatisha tamaa, wewe mtazame Yesu. Macho yako kila leo yakaze kwa Bwana. Wanadamu hata wakikusifia, uende pole pole. Ukiwepo watakusifia, lakini ukiondoka watakubeza. Lakini Yesu akiona wema wa kazi zako, iko hivyo. Mtazame Yesu peke yake, anatosha. Mtazame Yesu peke yake. Utendapo kazi, unapoimba, unapohubiri, unapofundisha, fanya kwa ajili ya Bwana, wala si kwa ajili ya wanadamu. Sikiliza marafiki, wote kama tulivyo, Mungu anatualika, na kwa sababu anatualika, bado ana mpango na maisha yetu. Na nataka nikwambie pia, katika hali ulionayo, changamoto unazopitia hata leo, bado Mungu hajakusahau. Hata leo bado Mungu hajakusahau. Simama imara, uwe mkweli, lipende neno, ishi neno, tenda neno, saa yako inakuja. Sikilizeni marafiki, moyo ukiharibika hakuna ukombozi. Ni wangapi wamewahi kuendesha baisikeli? Unga mkono. Kwenye baisikeli, unapokuja kwenye ring ya baisikeli, hapa katikati huwa kuna mahali kunaweka msumari, si ndio? Kuna kile kijamaa kinachowekwa spoko Zinawekwa zinaenda hivi, zingine ziko hivi, ziko hivi. Kinaitwaje? Wewe umesema kweli, habu. Aha. Habu ikifa, mzee Elisha, nini kinatokea kwenye tairi? Ni kuharibika tu. Aha. Hivi mzee Elisha, ikiwa kwenye zile spoke zinazokwenda hivi zinakwenda hivi, spoko mbili au tatu zimechomoka kwenye limu, nini kinatokea? Nadhani hata kabla haijapinda, hata kama tairi likienda litakwenda hivi, na hatimaye ile tairi halitaweza kuendelea. Habu ndiyo moyo wa tairi ya baiskeli, na ni lazima kila baba na mama uliyeko hapa leo, wewe ndiye habu ya moyo wako. Ikiwa wewe moyo wako hauna uhai katika Kristo, hata familia haiwezi kuokolewa. Na ndio maana ikiwa habu imeharibika, wazee wanasema tairi itapinda, haitapinda tu, itavunjika. Mungu anapokutazama kama baba, kama mama, nataka niseme bado Mungu hajakusahau. Na kwa sababu hajakusahau, kaza mwendo, ushindi utapatikana. Kaza mwendo, tembea, soma, imba, shuhudia. Bwana anakungoja. Unapokubali neno lake, unapokubali tabia yake, hutabaki vile ulivyo, atakutendea zaidi ya kawaida. Wale wakoma 10, mnagundua kwa nini yule mmoja alirudi? Yule mmoja yeye uponyaji Bwana aliyomtendea ulienda zaidi ya kimwili. Uponyaji Bwana aliyomtendea, aliponya roho yake, akaponya mwili wake, hakuwa tayari kuendelea na dunia. Bwana atakapokutana na wewe, hutakuwa vile ulivyo leo. Bwana atakapokutana na wewe, hutatenda wala kuwatendea watu wengine kama ulivyo leo. Sauti ya Mungu iliposikika kwao, na yule aliyeponywa, maisha yake, matendo yake yale zamani yalikufa, Yesu akazaliwa ndani yake. Nilikwambia Mungu alichokutendea mwaka jana, mwaka huu anataka kujua. Anauliza mstari wa 17, wale kenda wako wapi? Watu wa kanisa la Labiro, Mungu anauliza yale mema aliyowatendea wengine wako wapi? Eti rafiki yangu Joram, wengine wako wapi? Wengine tuko wapi? Na Biblia inasema katika mikutano ya sikukuu za vibanda isifanywe kazi yoyote ya utumishi. Wanawake, wanaume, yote tuweke kando, tukafanye maagano na Bwana. Tumekuja katika kisima cha mafuta kujazwa uwepo wa Bwana. Anasema kazi yoyote ya utumishi, biashara, ajira, kilimo viwekwe kando, tukutane na Bwana kwanza. Wale wengine wa Kibwigwa wako wapi? Yale Bwana aliyokutendea, yale mema aliyokutendea, magonjwa amekusaidia, ajali amekuponya, maadui amekuponya, huna juhudi ulizofanya, anakupenda kama ulivyo. Na nataka nikwambie, Bwana anapotuita anauliza wale kenda wako wapi? Leo Yesu anauliza, maana walipolia wote 10 Bwana aliwasikia. Walipopaza sauti zao wakihitaji msaada, Bwana hakugeuza uso kuwatazama. Aliwatazama na kile walichoomba aliwatendea. Hata wewe ulipomwomba Ukiwa mgonjwa, ukiwa huwezi, katika biashara, watoto, alikutendea. Hata leo anataka kutendea tena. Anataka kuona utayari wa moyo wako. Na ni lazima mfahamu ya kwamba swala la wokovu, hatutaokolewa kwa miaka tuliyokaa kanisani. Hatutaokolewa kwa wingi wa miaka tuliyobatizwa. Hatutaokolewa kwa sababu tulisoma, tulihubiri. Ikiwa neno halina nafasi katika maisha yetu, hakuna wokovu. Nataka kutoa wito huu kwa watu wa Mnanila, wa Nyamasovu, Kibwigwa, Rabiro na Mkatanga. Zipo nyakati ambazo watu wanatoa udhuru wa kumtumikia Bwana. Mimi siko tayari, mimi ni mzee. Mimi nilipokuwa natazama sijaona mzee hapa. Sikilizeni vizuri. Chukua simu yako mzee Erasto, wewe ni kaka yangu. Chukua simu yako. Andika Suji SDA Choir. Halafu uangalie, utakuta watu wazee kuliko mama yetu Marita. Ile kwaya ina bibi wa miaka 112 anaimba kwaya. Andika, unajua watu wamezoea wanapewa habari za huko duniani. Andika miaka 112 anaimba kwaya. Na yule bibi anaishi maisha yake mwenyewe. Analima chakula chake, anakula chakula chake, na ukija kanisani ni mwalimu wa lesoni. Na yule bibi kengele ikigongwa akaona amechelewa kanisani, hata viatu atavalia kanisani. Akina mama wa Rabiro mpo? Lakini sisi leo tunakuza mambo na matatizo. Tunakuza mambo, nimezeeka. Ikiwa afya yako bado unaweza kutembea, nenda ufie kanisani ukiwa kazini. Huwa nashangazwa kusikia mtoto, mnajua mimi ni mzee, acha watu fulani waimbe. Nataka niseme sijaona mzee hapa. Kuna mwenye miaka 90 hapa, punge mkono. Ni wangapi wanamkumbuka mzee Nathaniel Manonge alifanya kazi hapa? Ni wangapi wanamkumbuka? Unaweza kuamini yule mzee anaendesha gari mpaka leo? Nataka nikuulize, unaweza kuamini? Ninyi watu wa Nyamasovu, Labilo, Kibwigwa, Mkatanga, tutakosa wokovu kwa sababu tunatoa sababu za kiutume ambazo hazina Yesu ndani yake. Pumzi ya uhai ikiwa ndani yako, ikiwa ndani yako, fanya lote uwezalo, paza sauti kwa Bwana. Tembelea majirani, kawaambie hata majirani wawili watatu. Usiende kuambia majungu, waambie habari za Yesu. Wanashangaa sana. Yaani leo ukienda makanisani, kwaya ni za vijana tu. Na vijana wenyewe. Sinimalizie hapo. Nataka niwaambie, usitoe udhuru wa utume. Usitoe udhuru wa umri. Nilikuta mzee mwingine ambaye watoto wake wote waliozaliwa wamezeeka wakafa. Lakini mzee miaka 123, lakini yuko kanisani anaimba na kwaya. Hawa iwishi Luguru ingekuwepo, nitafuatilia kujua kwamba iko kwenye mtandao. Nataka muone kwa macho. Mbona wengine Bwana anawapa? Mbona wengine Bwana anaongezea maisha? Tukijitoa kwa Bwana, sio nusu nusu, Bwana atatutendea. Lakini ikiwa bado maisha yetu tuko kanisani, duniani tumo, tunatangatanga katika imani, hata mema hatatupatia. Geuza nia yako, mtazame Yesu. Wakati wa kumtazama Yesu ni sasa. Hata nyinyi mtakubali ya kwamba dunia tunayoishi haina amani tena.
Hakuna mahali pa kukimbilia, hakuna mahali palipo na amani, hakuna mahali palipo na furaha. Nataka nikwambie, furaha ya kweli, amani ya kweli ni kukaa miguuni pa Yesu. Muda wote tumia muda na Yesu. Unapozungumza, hata majirani wakikuona, ruhusu waione tabia ya Yesu. Nikiwa na neno la Bwana ndani yangu, hata nikitembea, nisipoongea, majirani watasema ni mtu wa Bwana. Matendo yako yenyewe yatasema. Wewe mwenyewe wakikuona ukiongea, ukitembea, utakuwa ushuhuda kwa Yesu.